Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Linex Sunday Mjeda. Linex ni jina ambalo limetamba sana. Ni jamaa ambaye anakubalika kwa sauti nzuri sana. Na leo ndo mgeni wangu, yako mengi ya maana ambayo utakuwa unafahamu kumhusu, na yapo mengi sana ambayo utakuwa unayapata pia katika raundi ya tatu ya mpango wa Mambo Mseto tukiwa
Amekuwa wa kujinamia na kujikatia tamaa. Iko wapi furaha yake aliyokuwa nayo mwanzo? Iko wapi furaha yake aliyokuwa nayo mwanzo? Yo, Linex Sunday Jada, JJ Jada, the VOA, the vocalist beast.
Alright.
JJ Jada.
Sauti ndio kama hiyo unaisikia, sauti yenye mkwaruzo fulani hivi mtu wangu. Kwani umekesha ukifanya hivi? Mbona sauti inakwaruzika sana? Songea karibu.
Niko hivyo tu, yani niko hivyo.
Songea mic.
Sauti yangu iko hivyo tu.
Ina utamu fulani hivi eh?
Iko hivyo tu sauti yangu.
Okay, so Linex.
Sifanyi chochote kwamba sijui na Ikea sijui kwa ajili siri hichi sifanyi hichi.
Unaikwaruza makusudi.
Hamna, iko hivyo tu, kwa sina jinsi ya kufanya, ni gift tu kutoka heaven au vipi?
Gift Mwenyezi Mungu amekupa. Ndio maana yake. So Linex, jina lako sio geni hapa Kenya.
Naam. Naam.
Watu wamefahamu zaidi pia sauti yako na pia ngoma ambazo umezifanya.
Yeah, man.
Umeweza kubariki hits nyingi sana ambazo zimetamba. Lakini ni vizuri tunapofungua pazia, tunapoanza kazi, ili watu waweze kufahamu mawili matatu ambayo yanafaa yanakuhusu. Tunafahamu kwamba ni msanii ambaye unatokea kwenye mkoa wa Kigoma, lakini ukaelekea hadi Dar es Salaam ambapo ndio uliweza kupata kujua njia yako na kuweza kutoka.
Yeah.
Ulianzia Kigoma ama ulianzia Dar es Salaam?
Nilianzia tuseme rasmi kabisa nilianzia Kigoma kwa sababu pale Kigoma nilikuwa ilifikia point yani kwamba akija hata msanii mkubwa kutoka Dar es Salaam yani mimi nisipopewa hata shilingi 10,000 nikawepo kwenye ile show, kuna watu wa mtaani kwangu wanawakosa. Kwa hiyo ile hali ikasababisha nimefanya show kwa muda mrefu, yani nikawa nafanya show zile kwa muda mrefu, kafikia point watu wakanichoka. Wakawa wanataka tena mimi niendelee kuwa pale. Kwa hiyo nikawa nashindwa hata kwenda kuimba kwenye hao matamasha kwa sababu hata nikienda wale watu wangu hawaji kwa sababu wanataka nikapambane. Yaani kwamba nikapambanie muziki wangu kwa sababu yani wameshanisikia sana sasa wamenichoka. Yeah, man.
Kwa hivyo mara yako ya kwanza kuingia studio na kurekodi ngoma ilikuwa ni wakati gani na ulikuwa na umri kama miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka kama 17 hivi.
Miaka 17, 16 ndio uliingia studio na kurekodi ngoma yako ya kwanza.
16, 16, yes. Na nilishindana na watu zaidi ya watu 150 nikashinda, nikawa mshindi wa kwanza.
Ilikuwa ni shindano la
Ilikuwa ni shindano la studio moja, nilikuwa mshindi wa pili actually. Ilikuwa shindano la studio moja hivi, ilikuwa Baucha studio tengeneza Baucha Record, yes.
Naijua.
Kwa hiyo ilikuwa nikashinda pale, nilivyoshinda na nikapata nafasi ya kurekodi wimbo wangu wa kwanza.
Ukatengeneza
Nilishindana na watu zaidi ya 200 Temeke, unajua those days watu wana vipaji wako wengi. Kwa hiyo ni kwa neema zake tu, sio kwamba mimi niko na kipaji sana au mimi niko special sana. Ni kudra tu za Mwenyezi Mungu.
Ukapa njia ikakuwa.
Nikapata nafasi pale, nikapata nafasi ya kurekodi wimbo wangu wa kwanza. Yeah, nikarekodi japo haukufanya vizuri, ulipigwa pigwa lakini haukufanya vizuri.
Yeah. Haukufanya vizuri.
Yeah.
Wakati huo ulikuwa unaanza ukiwa na miaka kama 16, 17, ulikuwa wewe ni msanii ambaye unaibuka, ulikuwa chipukizi. Na kwa wasanii chipukizi Afrika Mashariki na sehemu zote zile wanakutana na changamoto nyingi sana.
Yeah.
Kama hiyo uliyosema kwamba ulitoa ngoma haikupigwa, unahisi kwamba haikufanya vizuri. Sasa nataka unieleze baada ya miaka yote ambayo umepita, vitu gani ambavyo unafikiri kwamba haukuvifanya vizuri kuweza kufikisha pale ambapo labda ungeweza kuwa? Kwa sababu kuna wale ambao walitoa hits, first song hits.
Yeah. Wakatoka. Kwenye Kiswahili kuna neno moja inasema usilale mlango wazi kwa bahati ya mwenzako. Unaelewa, means kwamba kila mtu kwenye kufanikiwa au kwenye maisha kila mtu huwa na muda wake. Kwa hiyo ukisema kwamba Tuva mbona alifanya wimbo mmoja tu akatoboa, na mimi nataka hivyo hivyo, haiwezi kwenda hivyo. Lazima kila mtu ifikie time yake ya kufanikiwa jambo fulani ambalo labda ni ndoto yake kwenye maisha yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi hata kujilaumu kwa nini nilichelewa kutoka.
Okay.
Sasa mimi nimeishi hapa miaka 8 iliyopita.
Hapa Kenya.
Yeah, na nilikuwa niko kuna lebo ilitaka kunisign hapa. Sababu niko mdogo afu na sauti kubwa naimba kinoma. Kwa hiyo jamaa akaniwakia, sitaki kumtaja jina lake. Akanipenda sema mkataba wake kwa na peji kama 170.2 dakika 8. Kwa Kunguru akazuia. Akasema kwamba sina haja kusaini mkataba kwa sababu anaweza kunisaidia kurekodi, kushoot video. So hata kama kujulikana kwangu ningeanziaga huku.
Kenya. Kwa sababu uliishi hapa miaka 8.
Ningeanzia Kenya. Yani miaka 8 iliyopita unajua nilikuwa hapa.
Ulikuwa hapa kwa muda kama mwaka mmoja.
Nimekaa kama mwaka hivi karibia.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Nilikuwa nipo tu kwa Kunguru nafanya music nini na record na nini, umeelewa hivyo.
Okay. Kuna kitu hujanijibu vizuri ya? Unasema nilikuuliza wakati ambapo ulitoa ngoma na haikufanya vizuri na baada ya miaka yote lazima kuna lesson ulilearn kwamba ningefanya hivi labda hii ngoma ingefanya vizuri. What are those things ambazo unahisi kwamba haukukifanya ama huku?
Nafikiri nimekujibu kwamba kwa sababu kipindi hicho tayari mimi naingiza pesa kupitia muziki. Naingiza pesa hao, nafanya chorus za watu wananilipa. Kwa hiyo means kwamba nilikuwa na 100% najua kwamba mimi nina talent. Kwa kama mtu ni msanii mdogo kama mimi, alafu ana uwezo wa kunipigia simu nikaenda kanilipa 20,000 30 ya Kitanzania kwamba nifanyie chorus, akanilipia na transport na kila kitu.
Aha. Ehe.
Means kwamba na sio mmoja wala wawili, kwa siku nilikuwa nafanya 2 3.
Ulikuwa unaingiza.
Na nilikuwa inasababisha napata hela ya kuishi.
Okay. Okay. Sasa baadhi ya wasanii ambao uliwahi kuwaingizia sauti ni kama kina nani?
Wengi yani ni wasanii wadogo, alafu baadaye nikaanza kurekodi na wasanii wakubwa mimi nikiwa msanii mdogo. Unajua mimi nimemfanyia chorus Juma Nature those days, ni msanii ambaye hakuna msanii kila wa chorus kama Juma Nature.
Jina, najua.
Lakini Juma Nature alinipigia mwenyewe baada ya sifa zangu tu ziko mtaani tu.
Za mtaani tu. Temeke.
Yes, sio Temeke, ziko mtaani kote kote kwa producers. Yani nifikia point kwamba watu wa radio, maproducer wananijua, wasanii wakubwa wananijua. Kwa hiyo nikafikia point kwamba yani industry inanijua, lakini bado sijafika, yani muziki wangu hujafika kwa mashabiki.
Lakini sasa umetoka mtu wangu. Linex katika Mambo Mseto standby, bado nakuja na vitu kadhaa ambavyo utakuwa unapata kuvisikia kutoka kwa Linex. Anazo ngoma kibao na anazo hits kibao, na leo amekuja kuitambulisha mpya. But kwanza mgeni wangu leo kwenye show ni msanii Linex. Linex Mjeda. Unajua ni msanii ambaye anakubalika sana kwa uwezo mkubwa sana wa sauti, na ndio maana yani umeweza kumsikia katika ngoma kadhaa ambazo ameweza kuzifanya zikapamba na zikabamba, unajua eh? So kile ambacho kinafanyika leo hii ni kwamba unapata kumfahamu na pia amekuja kuitambulisha kazi yake mpya, unajua. But kabla sijasogea sana brother, zipo ngoma kadhaa ambazo yani umehusika na zinafanya vizuri sana especially hapa Kenya, unajua.
Yeah, man.
Kwa mfano wimbo Lekadutigite, unajua hii ni ngoma ambayo imevuma sana, sio Kenya tu, na wewe ulihusika pakubwa sana kwenye chorus, right?
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Nimehusika kwenye karibia 70, yani 7, yani kama 75, yani percent, kama asilimia 75 nimehusika.
Okay.
Kuanzia kwenye uimbaji na uandishi.
Uandishi.
Idea pia ni idea yangu.
Idea ya Kigoma also ya Lekadutigite.
Yeah. Wimbo wote ni is my idea. Yeah. Hakuna mtu alikuwa anajua ile kile kilugha, kwa hiyo ilikuwa lazima mimi ndo nikae pale niweze kucreate kitu.
Kina Ommy Dimpoz.
Hawajui. Kote kule kuna watu nimeandikia asilimia kubwa. Yeah, asilimia 75 ya ule wimbo ni mimi, kwa sababu idea ni ya kwangu mimi, chorus nimefanya mimi, ukisikia lead zile za chini sijui abantu, yani kuchangamsha ule wimbo ni mimi.
Abandu.
Umeona kwenye kuandika asilimia kubwa, unajua watu kule walikuwa hawajui Kigoma, ni watu wamezaliwa hapa Kigoma wakaondoka. Kwa mimi ndo ambaye nimezaliwa Kigoma, nimekulia Kigoma, kwa mimi kwa lazima mimi ndo niwe, yani niwe main wa ule wimbo.
Okay. Sasa kwa sababu wewe ni mzao wa Kigoma, Lekadutigite, kwanza neno Lekadutigite linamaanisha nini?
Yeah.
Tutafsirie hapa.
Leka Tutigite kwanza kabisa, yani neno Leka Dutigite ni wimbo ambao uko una zaidi ya miaka 200. Yani ni wimbo ambao ulikuwa upo tayari. Isipokuwa nilichokifanya, yani wimbo ambao walikuwa wanautumia kwenye nini, kwenye labda kwenye maharusi wa mama, unajua ile kikacha, wakiwa wanacheza kikacha wanatumia Leka Dutigite ndo libaza wishava meneke ndo melody hiyo.
Aha.
Kwa nilichokifanya mimi nilichukua ile word, ile maneno, then nika modify nikaweka kwenye muziki ambao ni wa sasa hivi ambao una trend sasa hivi.
Aha. Aha. Okay.
Yes, kitu ambacho hamna msanii yote wa Kigoma pale angeweza kufanya kwa sababu hakuna mtu anajua ile lugha.
Alright. So Kigoma All Stars ni waliocover kwenye huu wimbo ni wasanii ambao wanatokea kwenye mkoa wa Kigoma.
Yeah. Yes.
Wataje labda kwa faida tu ya msikilizaji, wataje wasanii ambao wanatokea kwenye mkoa kwenye wimbo.
Wako wengi, kwa mfano kwenye wimbo kuna mle kuna Linex ambaye ni mimi, kuna Baba Levo, kuna Makomando, kuna Recho, kuna Mwasiti, kuna Queen Darin, kuna Nasibu Abdullah au Diamond Platnumz, kuna Ommy Dimpoz au vipi bana. Ase mbona kama wako wengi yani.
Yaani ni wengi, ni wengi. Wanasema kwamba katika nchi ya Tanzania asilimia kubwa ya stars wa Tanzania wanatokea Kigoma. Kweli?
Yeah, ni kweli. Kote kwenye mpira, kote yani mpira ukiangalia waimbaji wengi, na sio sisi tu ambao tunafanya Bongo Flava, hata ukiangalia wale waimbaji wa nyimbo za zamani, yani asilimia kubwa pia watu nimekuja kugundua pia walikuwa wanatokea Kigoma.
Eh? Aha. Aha. Unafikiri kitu gani ambacho kinachangia kwamba Kigoma itoe masters, kina Linex, kina Diamond, kina Ommy?
Ujirani ule, ujirani wetu na Kongo. Kwa sababu sisi tulikuwa tunasikiza, kwa mfano mimi na wako kuna hit tulikuwa tunasikiliza sisi Kigoma before hatujafika Dar, those days kabla ya hizi, kwamba sijui nitumie wimbo wa WhatsApp au sijui naomba ni download wimbo sijui kwenye nini. Wakati kwa dogo dogo sisi kuna nyimbo zilikuwa zinapigwa Kigoma ambazo ndo zinakuwa ziko hot Kongo, hata Dar es Salaam hazijafika. Kwa hiyo ile inawezekana pia ilisababisha ya watu wakapata Wakapata.
Aha. Ilichangia.
Yaani ukiangalia wote, ukiangalia asilimia kubwa, yaani wana kidamu fulani cha Kigoma. Ukimwangalia mtu kama Somali, Somali pia mama yake ni wa Kigoma, hawakuwepo.
Ana kidamu. Sio Mtanga yule.
Mama yake ana Ukigoma. Ukimwangalia Dully Sykes pia, Dully Sykes mwenyewe mama yake ana Ukigoma. Kwa hiyo yani Afande Sele mama yake ana Ukigoma.
Sio Wamoro yule, sio Mluguru.
Mama zao yani ukiangalia karibia wasanii wote wakubwa ambao washawahi kutokea Tanzania lazima una kidamu cha Kigoma.
Wana
Afande Sele ana kidamu cha Kigoma, sijui Somalia na kidamu cha Kigoma mama yake, Dully Sykes huyu mama yake wa Kigoma. Wako wengi hapa nikutajia utakuwa
Okay. Sasa hii ngoma ilikuwa na azma ya siasa ama ilikuwa ni azma ya kukutanisha na kusherehekea mkoa wenu wa Kigoma?
Hili ni wazo langu mimi kwanza. Wazo langu mimi nilifanya research nikagundua asilimia kubwa ya wasanii ambao wana hit Tanzania wanatokea Kigoma. Na asilimia kubwa ya watu ambao wana trend sana kwenye magazeti kupitia michezo ni watu wa Kigoma. Kwa hiyo nikakutana na mtu mmoja ambaye najua ni mtu nimpenda Kigoma. Yaani yeye wanamuita Mfia Kigoma, ambaye ni mwanasiasa. Anaitwa Zitto Zuberi Kabwe.
Yeah.
Nakumbuka nikutana naye airport, alikuwa anasafiri na kwenda South Africa. Akanipigia simu akaniambia njoo faster dogo tukutane tuongee. So nikaenda pale airport, akaniambia hey, ulikuwa na idea gani? Kwa sababu mimi na mambo mengi kweli sasa hivi. Nikamwambia sikiza, hivi unajua karibia wasanii wote ambao wana hit kwenye game ya Tanzania ni watoto wa Kigoma. Akaambia fio kweli nimegundua. Nikamwambia inabidi tufanye kitu. Akaambia sikia, mimi naenda South na siku tatu tu ya nne nimerudi hapa. Kama vipi? Waitishe nini? Umeona, akaweka kidogo fungu fulani kwangu, au vipi bana, dolari kadhaa.
Upa dola ukawa mjeuri.
Au vipi, nikachukua dolari kadhaa pale kwa ajili ya kuwaitisha wale artist na kuzungumza nao, artist hata ipatikane dinner fulani au lunch fulani, kuzungumza nao kuhusiana na hiyo idea.
Okay.
So nikamshirikisha Mwasiti, Mwasiti ndo nikamtumia kwa ajili ya kuwaitisha watu. Akawaitisha watu, watu wakaja na nini na kila kitu. Walivyokuja watu, watu wakapewa idea, kila mtu akaona ni kweli, kwa sababu kwamba tufanye kwa ajili ya mkoa wetu, kwa sababu ukiangalia ujue mkoa wa Kigoma ni mkoa fulani ambao ulikuwa umebakia nyuma kila kitu. Umeelewa? Yaani watu wameanza kuwa proud na mkoa wetu after sisi. Yaani niko ni kabila fulani ambao watu wanajidharau, hawana uwezo wa kuongea kilugha chao.
Waha.
Yes, kilugha chao ile mjini labda au ni nini.
Kiha.
Yaani hawakuwa proud na lugha yao actually.
Aha.
Yes. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni kitu kizuri, ni movement ambayo ya kusogeza pia mkoa. Na ukiangalia wimbo umebadilisha vitu vingi sana Kigoma, vingi sana.
Vimebadilika.
Vingi sana. Yaani Kigoma imechange.
Okay. Alikiba pia alikuwa ni msanii ambaye anatoka Kigoma.
Yes.
Mbona hakuwepo kwenye
Alikuwa kasafiri na ule wimbo ulikuwa hauwezi kumsubiri mtu yote, hata angekuwa nani asingesubiriwa. Kwa sababu ule wimbo watu wamekuja wamekuta chorus tayari iko pale. Kwa hiyo nikawa ninachokifanya naitwa, yani mimi nimeweka chorus yangu tayari. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni mimi ni kuitwa akiwa naenda watu, baadhi ya watu. Nakumbuka Nasibu ndio sikuitwaga na Chege, lakini hao wengine wengine kina Omari na nani wote nakumbuka nilihusika mimi.
Diamond. Kina Omari Dimples.
Yes.
Okay.
Yeah.
Hebu tupe vocal ya Lekadutigite.
Kigoma, awe Kigoma wea. Leka dutigite wisha vameneke. Tunayo furaha kuwa wazawa wa Kigoma. Leka dutigite wisha vameneke. Mjaida. Kigoma, awe Kigoma.
Linex ndo niko naye katika mpango wa Mambo Mseto wa Radio Citizen, mzazi William Tuva, ambao tuna okay, so tukisogea sogea Linex, kuna kazi ambayo unajua kwamba ulipata kuifanya na Kunguru kitambo hivi eh? Kazi fulani ambayo uliifanya na Kunguru kitambo.
Yeah, man.
Hebu izungumzie na uitambulishe hii kazi.
Kwanza nyimbo inaitwa Huyu Dem. Hii nyimbo tulifanya kwa Lamaa. Tulifanya kwa Lamaa, lakini alihusika pia Dunga, na ukisikia hapo utamsikia pia Bwana Ambizo au vipi. Hii nyimbo tumeifanya miaka 8 iliyopita. Lakini mimi niko na muda mrefu sana sijasikia hii nyimbo kwa sababu K amekaa nayo, alikuwa kama ameificha. Kwa hiyo yes.
Kunguru.
Kwa hiyo juzi sasa nimekuja hapa, tuko kwenye gari, Kunguru akanisikilizisha. Nikaona mbona kama tulifanya muziki ambao yani miaka 8 iliyopita tulifanya muziki ambao una trend size. Nisiongee sana, labda watu wasikilize wao wenyewe alafu waseme.
Inakuwa vipi?
Yes.
Watafikiri ni kama umerekodi leo.
Watu wanaona kama nimerekodi leo, lakini wimbo mimi nimerekodi miaka 8 iliyopita.
Alright, ni kutoka
That means kwamba nilikuwa yani ubaya sijauanza leo.
Okay. 8 years ago, Linex pamoja na Kunguru katika ngoma ambayo inajulikana kama Huyu Dem. Stand by for that. Kunguru pamoja na Linex, just imagine all those days mpaka leo mazee. Bado ngoma ina sound fresh. Ni noma sana, noma sana.
Ndio maana nikaambia Kunguru nyimbo inabidi utoe kwa sababu Yeah, kwa sababu nimeona kama tumefanya muziki miaka 8 iliyopita ambao ndo muziki una trend sasa hivi.
Itabidi itoke.
Kwa hiyo kwa nini tuendelee kuweka ndani?
Hatari.
Kwa hiyo tukaona ngoja tuweke, tumeweka audio na tuko kwenye process ya video sasa hivi.
Ni hatari. Okay. Right, kabla hujatambulisha kazi mpya kutoka kwa Linex, lazima tusukume ngoma yako ambayo ulifanya na Diamond ambayo ni gumzo Kenya nzima, Salima.
Yeah, man. Au vipi?
Hebu tupatie picha hii ngoma jinsi ambavyo ilivyokuwa mpaka ukaja ukatayarisha.
Salima ni unajua ni story fulani ambayo ni kitu ambacho nikutana nacho kwenye maisha. So nilienda studio nikafanya freestyle kama ya dakika 8. Then nikachukua Diamond nikaondoka nayo. Nilivyoondoka nayo nakumbuka siku na record Diamond alikuja studio, alikuwa naye ana session baada after mimi. Kwa wakati mimi nimeweka verse ya kwanza, wakati niko natafuta chorus, Diamond mimi naimba zile mimi mwenzako nakupenda, Diamond akanapiga chini zo oh Salima. Mimi nikaona Diamond ni Diamond, mimi ni mimi. Means kwamba anachokifanya Diamond mimi siwezi kufanya, yeye anachofanya mimi siwezi, wala anachofanya mimi yeye hawezi kufanya. Kwa hiyo nikamwambia Nasibu, hicho kitu kizuri unafanya. Akaniweke, nikamwambia kaweke. Akaenda akaweka.
Aha.
Alivyoweka nikaja nikaweka verse ya pili.
Aha.
Nilivyoweka verse ya pili Nasibu akaniambia ah, usinitanie mimi nakaa huko. Kwa mimi na Nasibu hatukupanga kurekodi.
Okay. Okay. Kwa hivyo ilitokea tu.
Ilitokea tu, hatukupanga.
Kwa hela. Baada ya kusikiza hii Salima ambayo mazee inagusa sana. Kwa hela na idea ilitokea wapi?
Kwa hela pia niseme siku, yani unajua mimi na ratiba napenda vitu vya ghafla. Wimbo utikia kutoka au kutoka kwa sababu Tudi alizingua. Kama nilivyokuambia Tudi alipata matatizo, alivamiwa na watu akakatwa mapanga kwenye mikono, kwa alikaa benchi kwenda studio muda mrefu. Ambaye ni producer wa Isalima na producer wa Nasibu na artist wengine. So baada ya kuwa akapata alivyorudi studio inaonekana alikuwa na kazi za watu wengi ambao zilikuwa vipolo. Kwa hiyo akawa ananisumbua kunipa wimbo. Nikakaa nikimpigia mara sijui ipo kwenye hard disk sijui mara hivi story kibao. Mimi siku ya siku akanipigia, bwana njoo studio leo uchukue wimbo wako. Nimeenda pale nikakuta hayupo, nampigia simu apokei. Kwa hiyo mimi nikachukia. Pale pale studio kuna kijana mwingine anaitwa Ima the Boy ambaye ni producer mkali tu.
Aha.
Nikamuuliza kurekodi shilingi ngapi? Akaniambia kiasi fulani, unaweza kurekodi beat tofauti na muziki kama umeshawahi kunisikia nafanya? Akaniambia naweza. Nikamwambia basi hela hii hapa tufanye kazi.
Ndio mkatoa Kwa Hela.
Tukaandika, nikaandika, akapiga beat nikaandika pale pale, mimi nikafanya. Asubuhi nikaondoka na wimbo.
Okay. So idea ya wimbo wenyewe Kwa Hela. Kwa Hela inazungumzia nini?
Kwa hela ni mapenzi, lakini unajua ni mapenzi ambayo pia tunakumbushana vijana kwamba kila siku unatoa michango wewe tu au vipi bana, wewe wana wenzio, vitu vingi unajua. Alafu kwenye maisha unajua unaweza kuwa una mtu, una mpenzi, alafu ule mpenzi kuna watu wanamdisi, yani kwamba unakuta kule nimemwambia kwamba wanaokupigia mayowe, yani wale ambao wanakudisi ndio wale wale ambao watakuja kwenye harusi yako au vipi bana, kupiga vigelegele kwa sababu watakuwa pia wanagele, unajua.
Aha. Aha.
Yani hivyo unajua ni kwamba watu ambao wanakudisi kwamba yule ataoa, yule Tuva au yule akioa siku si hata ndege wangani watashangilia.
Aha. Ah.
Hao ndio watakuja kwenye harusi yako kushangilia.
Kwenye harusi yako.
Iko hivyo yani.
Right, yani Kwa Hela mtu wangu ndio hiyo hapo kazi ambayo amefanya Linex, utakuwa unasikiza sana kwenye Mambo Mseto. Anyway, Linex unamalizia kwa kuambiaje mafans wako Kenya?
Cha msingi ni kwamba niko Radio Citizen au vipi bana, tuna TV pia hapa. Cha msingi tu cha kufanya ni kwamba waendelee kurequest ngoma zangu kwenye vipindi vyote vya radio au vipi bana, na TV pia kwa ujumla au vipi bana.
Okay.
Mjeje Jada niko hapa, mimi kazi yangu ni kudrop tu yani ile vitu vizuri, ngoma kali na vitu kama hivyo. Na wao kazi yao ni kuendelea kurequest ngoma zangu ziendelee kusikika kwenye radio na kwenye TV pia.
Okay. Okay. JJJ inamaanisha?
Ni Sunday Mjeda yani ndio nilichukua tu yani nakumbuka nilipata kionjo kwenye wimbo wangu fulani, nikaikuta imekaa watu wakapenda, ni JJ Jada, yani kionjo fulani kama sign yangu fulani kwenye wimbo.
Oh. Ah. Okay.
Yeah man.
Asante kwa kuja, asante kwa kuweza kusikiliza Mambo Mseto. Shukrani kwa mchango ambao umetoa kwenye simu ama SMS, Twitter pia. Asante, tutakuwa pamoja, patana tena pamoja kwenye Mseto East Africa Citizen TV inapotimia saa 10. Make sure kwamba una check mzazi na funga kazi kesho kama kawa.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.